Kwa madhara ni makubwa sana, vivuko kama tano, kama takosea ziko 5 mpaka 6 zimechukuliwa baadhi na maji. Lakini
Anguka kama jinsi mnavyoziona zile pale, zimeanguka kutokana na hii mvua, na mto ndo kama huu na daraja ndo kama hili.
Yaani maji yameingia huko ndani, magodoro manini ndio yameathirika. Yaani vyombo vya ndani kwa ujumla vimeathirika.
Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Arusha zimeleta madhara katika mitaa mbalimbali ya jiji hilo. Kata ya Ngarenaro na kata ya Sakina ni mojawapo ya kata zilizokumbwa na dhahma hiyo, ambapo mvua hizi zilizonyesha usiku wa kuamkia leo tarehe 23 zimeharibu vibaya sana baadhi ya miundombinu na makazi ya watu. Madaraja ambayo yalijengwa na serikali katika mto Ngarenaro kwa lengo la kuunganisha kata hizi mbili, kata ya Sakina na kata ya Ngarenaro, yameharibiwa vibaya na kusababisha changamoto kwa watumiaji wa miundombinu hiyo. Wanafunzi wanaoishi kata ya Sakina lakini shule zao wanazosoma ziko kata ya Ngarenaro wameshindwa kufika katika shule zao katika muda mwafaka. Lakini pia makazi ya watu yaliyo pembezoni mwa mto huo yameharibiwa vibaya. Isaya Doita ni diwani wa kata ya Ngarenaro ambaye anaelezea kinachoendelea hivi sasa na jitihada zinazofanyika kukabiliana na changamoto hiyo.
kwa kweli leo Ngarenaro tunashukuru kwa mvua, lakini madhara yaliyotokana na mvua ni kubwa sana. Vivuko vingi na daraja zimeathirika kama unavyoona, lakini pia na nyumba za watu baadhi zimeathirika, maji yameingia ndani, haswa waliojenga pembezoni mwa mto. Kwa madhara ni makubwa sana, vivuko kama tano, kama takosea ziko 5 mpaka 6 zimechukuliwa baadhi na maji, lakini mingine daraja hili unaloona hapa ndo limebaki kidogo, ambalo kidogo ni imani, na zingine mbili pa juu zimebaki, ziko tatu zilizobaki. Zingine zote zimechukuliwa na maji, na wananchi kata ya Ngarenaro, kata ya Sakina wanapata tabu ya mawasiliano. Hata leo watoto wengi hawajaweza kwenda shule. Kwa hiyo changamoto imekuwa ni kubwa haswa kwa kweli kwa watu wa kata hizi mbili, kata ya Ngarenaro na kata ya Sakina, haswa mtaa huu wa Kambi ya Fisi na mtaa wa Saki wa Olmatejo. Kumekuwa na changamoto kubwa kama unavyoona wananchi tangu asubuhi wako hapa, na kuna wengine nyumba zimejaa maji, kama hapa nyumba imebomoka na baadaye usiku watu walitolewa. Nashukuru Mungu kwamba hakuna mtu aliyefariki mpaka sasa hivi ninavyoongea. Lakini mali za watu, miundombinu ya vivuko kama hivi tumeshaleta matatizo makubwa kwa wananchi wetu wa kata Ngarenaro hizi mbili. Kwa tangu usiku wananchi wanahangaika, na tangu asubuhi viongozi tumekuwa tangu saa 11 kuangalia, ilikuwa hatusogelei kwa sababu maji yamejaa kote, hakuna hata mahali pa kugusa. Lakini nashukuru Mungu kwa kweli hakuna maafa au mtu yote ambaye amechukuliwa na maji. Haijatokea.
Mvua imenyesha, maji yametoka huko juu mengi, kutoka kule juu yakabomoa pale, yakapita nyuma ya nyumba yangu. Kupita nyuma ya nyumba yangu nikakosa namna ya kupita, ya kuvuka, kwamba nijiokoeje, sikupata. Nikahangaika huku na huku, msaada kule hamna mtu atakayenisaidia, maana maji yamejaa hapa, huku nyuma yamejaa. Ila kupitia ile daraja magogo yalivyojaa hapa, ndio nikapata akili ya kuvusha watoto wangu ng'ambo, ndio nikapata ule msaada wa kuokoka kupita pale. Lakini maji yalivyoanza, mvua ilianza kwanza, mvua ya kidogo kidogo, mwisho wa saa kwenye saa 10 ndio maji yakaanza. Maji kutoka, natoka nje nakutana na maji haya. Maji yamebomoa ule ukuta, wamebomoa kule, yakaanza kupita nyuma nyumba, mimi nikashindwa kupita huku wala huku. Kwa hiyo yakawa yameniathiri vibaya sana. Ndio.
Mpaka sasa labda kuna hatua gani ambazo zimeshaweza kuchukuliwa,
Na nani labda?
aidha na serikali, majirani?
Yaani majirani wangu wameliwahi kuniangalia na kunisaidia kutoa maji, na diwani huyo Doita amewahi asubuhi asubuhi kuangalia kwamba ni kitu gani kimetokea, ndo akaja akakuta maafa.
Nimeathirika na hii mvua kuanzia saa 11 majira ya asubuhi. Tulikuwepo tunaangalia kama kuna watu ndugu zetu wamepata matatizo na hii mvua, hususani wale wanakaa huku mtoni. Nikaja kuanzia asubuhi saa 11, afande Oses aliniambia nije huku, nikaja na mheshimiwa diwani wakafika, tukafika tukaangalia, hakuna tatizo lolote kwa raia walotokewa, lakini watoto wa shule imekuwa ni kikwazo sana. Leo watoto wetu wa shule hawajaenda shule kwa ule muda husika, na kuna baadhi ya nyumba zimeanguka kama jinsi mnavyoziona zile pale, zimeanguka kutokana na hii mvua, na mto ndo kama huu na daraja ndo kama hili, haijaweza kupitika. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iweze kuangalia uharibifu wa hii mvua iliyoifanya, iweze kutufanyia hili jambo, ilitutengenezee kwa wakati mwafaka, kwa sababu hii ni barabara kubwa Ambao huwa inapita hapa watu wengi sana, na wakazi wengi wa mtaa jirani wa Matejo na Kambi ya Fisi watu tunaitegemea sana barabara hii. Kwa hiyo imetuathiri sana, na tunaomba serikali iendelee kufanya wakinifu, kwa sababu hapa ni hapa tu eneo hili la hapa. Hatujajua maeneo mengine ya huko juu na maeneo mengine ya huko chini. Kuna maeneo mengine kama ya hapo chini tu karibu na hapa hapa kuna nyumba ya mtu imetoka, kunatoka kwa Mzendere, yani nyumba imeanguka kabisa chini. Mtu alikuwa anakaa kule na maana anaona maji haya yanapita. Kwa hiyo tunaomba serikali ije iangalie hili tatizo na iweze kutusaidia. Lakini tunashirikiana na viongozi wetu wa mitaa kuanzia mwenyekiti, diwani, Fande Osesi alikuwepo mtaa huo husika, anatusaidia sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na tunaomba serikali iweze kutuangalia sana sisi watu wa Kambi ya Fisi na watu wa Matejo ya B na A.